Na watatu, Messi, Niki na Dan. Katika kipindi kilichopita, Messi anapokea barua kutoka kwa Niki kumwonya kuhusu baba yake Msoto ambaye amekuwa mfanyakazi wa muda mrefu wa baba yake Niki, Mzee Jumbe, kama mlinzi. Na sasa familia hiyo ya Jumbe inaamini kwamba huenda Msoto alipanga njama ya wizi uliotokea nyumbani kwao.
Baba, kuna kijana mmoja amenipa hii barua, anasema ulipanga njama ya kuiba.
Eti nini? Upuuzi mtupu.
Huenda maafisa wa polisi watafika hapa nyumbani wakati wowote. Ni bora ungekimbia kwenda kwa wazazi wa mama yangu, na imani hakuna mtu atakayekutafuta huko kijijini.
Jioni hiyo Msoto anaondoka kujiunga na mkewe Lulu huko kijijini. Lulu hakuondoka kwa uzuri siku chache zilizopita. Je, atamkaribisha? Wakati huo huo, Messi anamtembelea Dan chumbani kwake bila taarifa. Baba yake Dan naye amefunga safari kutoka nchini Laboria hadi nchi jirani ya Kisimba kumtembelea mwanawe Dan. Sababu kubwa ya kufunga safari hii ya ghafla ni ipi?
Nimefunga.
Huyo ni kijana wangu. Hebu waonyeshe ujuzi wako Dan. Waonyeshe ujuzi.
Baba, unafanya nini hapa?
Niki hawezi kumficha baba yake mambo anayofanya. Asubuhi hiyo anafumwa akivuta sigara chumbani kwake. Na sasa wazazi wa Niki wanamsubiri arudi kutoka shuleni ili wazungumze kuhusu tabia hii aliyonayo kwa sasa. Na hapo ndipo inapoanzia hadithi yetu ya leo kwa jina Man Talk, yani mazungumzo ya wanaume.
Tumesimama kwenye njia panda, tuifuate njia ipi sasa? Kutuongoza, kutuimarisha, imarisha au kupotosha. Tumesimama kwenye njia panda, tuifuate njia ipi sasa? Kutuongoza, kutuimarisha, imarisha au kupotosha.
Yeah. Mustakabali wa maisha yetu ya baadaye.
Hujambo Niki?
Sijambo.
Hebu weka vitabu vyako kisha uje tuna mazungumzo na wewe.
Kuhusu nini baba?
Sitaki ubishi Niki. Nataka tuzungumze. Usiyafanye mambo kuwa magumu. Ninapokuambia weka vitabu vyako simaanishi uvitupe chini. We vipi? Hebu keti hapa.
Sawa na keti. Ni nini hasa?
Hivi Niki, ulianza lini hasa kuvuta sigara?
Leo asubuhi.
Si mzaha Niki. Niambie umeanza lini kuvuta sigara?
Si kitambo sana. Wiki chache zilizopita.
Wiki chache zilizopita eh? Hiyo inamaanisha nini? Wiki 3, 10 ama wiki 50 zilizopita?
Wiki tatu.
Sawa, sawa. Na umekuwa ukivuta kitu gani kingine? Na kwa nini?
Baba, mara nyingi navuta kama nimevunjika moyo.
Jibu swali langu Niki. Unatumia kilevi kingine zaidi ya sigara?
Hapana.
Wacha kunijibu maswali ya nusunusu Niki. Unanijaribu eh? Niambie ukweli.
Ni kweli baba, wewe unijali kabisa. Ukweli ni kwamba unajali pesa tu na jinsi unavyoweza kutengeneza pesa zaidi.
Ha? Hilo sio kweli. Ninakujali sana na ndio sababu nimekuita hapa tuzungumze.
Ni kwa sababu mama amekutaka ufanye hivyo.
Hiyo sio hoja. Sote ni wazazi wako na tunataka sana uwe na maisha mazuri. Sasa niambie ukweli. Kwa nini umeanza kuvuta sigara? Mimi sivuti sigara na hata mama yako pia.
Haijalishi baba, nimekujibu ulichotaka kufahamu. Naomba kwenda chumbani kwangu. Nataka kusoma.
Una maana ni lazima uvute sigara, sivyo?
Unaona? Na ndio sababu huwa sikwambii chochote. Wewe hutaki kunielewa.
Niki, nisikilize kwa makini. Kuanzia sasa nataka uache kabisa hiyo tabia. Uvutaji sigara ni hatari kwa maisha yako. Uraibu huo si mzuri na utakuharibu uonekane mbaya sana. Hivyo bora uache kabisa kabla watu hawajafahamu kwamba mtoto wetu anavuta sigara kama mhalifu.
Naenda sasa.
Ha? Niki, hebu subiri. Hivi una tatizo gani we mtoto? Ulikuwa mtoto mzuri sana, lakini tangu ulipojiunga tu na shule hii ya Bongo umebadilika kabisa. Umekuwa msumbufu, mtovu wa nidhamu na mtu asiyejali.
Ni sawa ukisema hivyo baba. Kama nimebadilika na kuniita majina yote hayo, sasa mbona basi nikafanywa kiranja wa darasa? Sawa, asante sana. Sasa naweza kwenda chumbani kwangu baba?
Dan, umenyamaza sana mwanangu. Hebu niambie unaendeleaje na masomo hapa shuleni?
Si mabaya vile.
Umeona mahali ninapolala?
Ndiyo, nimeona. Kwa hakika wanafundisha kuishi maisha ya kawaida. Sijui nalipa pesa nyingi za kazi gani ikiwa unaishi mahala kama hapa. Sawa na gereza.
Lakini napapenda.
Ni sawa, na hilo ni jambo muhimu. Haya, nieleze vipi kuhusu huyu msichana, au hutaki kunijulisha?
Msichana ipi baba? Hakuna msichana yoyote. Umenileta hapa kusoma na kutenganisha na rafiki zangu, kwa sababu ulifikiri ni jambo la busara kusoma nje ya nchi yangu.
Wale walikuwa marafiki wabaya sana Dan. Walikuwa wanakupotosha, na ndio sababu nikaamua kukuleta shule hii. Ni sehemu ya kupata mafunzo zaidi, kujiandaa kuchukua usimamizi wa biashara ya familia yetu. Dan, vipi wewe?
Umeanza tena baba, hilo ndo limekuta hapa kujaribu kunishawishi kuchukua usimamizi wa kampuni yetu ya madini.
Hapana, hapana. Kama nilivyotangulia kusema, niko hapa kujulia hali na maendeleo yako shuleni. Mimi ni baba yako Dan, na lazima nijue unaendelea vipi na maisha yako. Isitoshe, Anita alikuja nyumbani kututembelea. Ana wasiwasi sana na anakuwaza kila siku. Mara nyingi huwa sipendi kumwona Anita amekasirika, na isitoshe yeye
Kujua hadithi za Anita. Sasa nimekutana na msichana mrembo zaidi katika ulimwengu huu, na kwa heshima zote naomba usiingilie maisha yangu.
Dan, unaweza kukataa kujihusisha na biashara ya familia yetu, ila fahamu wazi kwamba na mimi sitamkubali msichana yeyote kutoka nje kuingia katika familia yangu. Hivyo ni bora ukatize uhusiano wako na huyo msichana mara moja na uandamane nami kurudi nyumbani. Umesikia? Lazima utarudiana na Anita. Wacha nirudi hotelini, tutazungumza tena kesho baada ya kutafakari niliyokuambia.
Hili halikuwa wazo la busara Msoto. Halikuwa wazo bora kabisa. Sasa nimefika kijijini, nitamwambia nini mke wangu? Eti Lulu mke wangu, nimekuja kukuchukua turudi wote nyumbani. Huu ni upumbavu. Eti Lulu, nimekuwaza sana mpenzi wangu, ndio maana nimekuja kukuona. Puzi mtupu. Pengine, lakini sioni ni jambo la busara. Au nimwambie tu ukweli. Kwamba Lulu, polisi wananitafuta na ndio maana nimetoroka. Sikuwa na mahali kwingine pa kutorokea ila kuja hapa. Naamini atanisaidia. Ndiyo, atanisaidia.
Amini usiamini, binti yangu Lulu. Vipi? Mwambie mtoto amini. Wakati ule ulikuwa msichana mdogo sana.
Lulu, hebu mchotee baba yako maji ya kunywa. Hiki kikohozi chake hakiishi.
Sijui ni kwa nini mama. Acha nimletee hayo maji.
Lulu, Lulu, ni mimi Msoto mumeo, samahani sana. Sikukusudia kukushtua mpenzi wangu.
Lulu, ni nini?
Jamani,
Kuna tatizo gani huko nje? Hebu Mama Lulu, hebu nenda huko nje ukamwangalie mtoto. Hayo makelele sio ya kawaida, kuna tatizo huko.
Msoto, umetokea wapi? Na Messi yuko wapi? Kwa nini umemwacha peke yake?
Lolo, Lulu, kuna nini? He, Msoto, unafanya nini hapa? Mlevi mkubwa.
Mama, tafadhali acha nizungumze naye.
Habari Mama Lulu. Nimefurahi sana kukutana na wewe tena.
Naingia ndani lakini hasithubutu kukutisha mwanangu.
Haya, niambie Msoto, ni nini kilichokuleta hapa? Eh?
Nakuja kufungua.
Yuko wapi?
Nani?
Baba yako yuko wapi?
Tumekuja kumkamata kwa tuhuma za kupanga wizi wa kutumia nguvu.
Babangu hayuko.
Nini? Toka mbele yangu. Toka.
Hayuko. Naomba mniamini, hayuko hapa.
Lazima amejificha hapa. Askari.
Ndiyo afande.
Pekua nyumba vizuri. Ninaposema pekua vizuri, yani namaanisha angalia vizuri kabisa.
Bila shaka afande.
Sawa?
Bila shaka.
Haya.
Tafadhali, hakuna haja ya kufanya msako hapa. Babangu hayuko. Hivyo ni vitabu vyangu vya shule.
Sasa yuko wapi?
Sijui.
Mercy anabaki akisimama kuwatazama polisi wakifanya upekuzi ndani ya nyumba yao, huku akitarajia kwamba baba yake yuko salama anapoelekea kijijini. Lakini je, Lulu atamsaidia mumewe au atamfukuza? Kwa mengi zaidi ungana nasi kwenye kipindi kitakachofuata. Endapo ulikosa kukisikiliza kipindi kilichopita, basi usiwe na wasiwasi msikilizaji, kwani unaweza kutembelea tovuti yetu ya dw.de/lbe kukisikiliza tena kipindi hicho na vingine pia vilivyotangulia. Au ukiwa na maoni usisite kututumia kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.
Deutsche Welle.